Hey, hey, ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibu sana kwenye Promo TV, ikiwa ni siku kadhaa hivi zimepita tujasomana humo, lakini inakuwa fresh kinoma noma, na miongoni mwa vitu ambavyo inabidi vifahamu ni kuhusiana na zile updates ambazo zinaendelea kwenye game ama muziki wetu wa Bongo Flava. Sasa hivi tukizungumzia game imechangamka kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye muziki. Watu wanahakikisha wanaendelea kupiga kolabo kali kinoma noma za kimataifa, lakini pia wanaendelea kuzungumza zile topics za mapiano na issue kama hizo, na hii inahusisha ile A-list ya wasanii ama wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunavyozungumza right now kupitia ukurasa wa Harmonize TZ, mtazamaji wa Promo TV na Promo Entertainment, pia Harmonize ameweza kushare ujumbe ambao unaashiria kwamba kuna balaa zito sana linadondoka upande wake. Ameweza kuashiria hivyo na kuandika "Connected with my brothers for something small to inspire the world." Akawa mention pale it's Bobby Shmurda, BNI Soul Pure, alafu aka mention pale Sign Beats, akaandika 4 August global release, pre-save link on Friday, Bongo Flava to the top, F with you Yana Toma, #IMadeIt. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuashiria hapa kwa Harmonize ni kwamba ameweza kukamilisha ile collab ambayo ni zao la tour yake ya Single Boy World Tour mwaka 2023 pande za Marekani pale ambapo aliweza kufanya tour yake na akakutana pande za Los Angeles na mtu mzima Bobby Shmurda, moja kati ya wanamuziki wa rap ama hip hop ambao wana fan base kubwa kinoma noma kwenye upande wa nchini Marekani pale. Sasa ameweza kutengeneza kazi kali ambayo inafahamika kwa jina la I Made It, na ameweza kushare kionjo ikisikika pia verse ya mtu mzima Bobby Shmurda kwa namna ambavyo ameweza kuweka mashairi yake ama vionjo vyake na ile ladha ya burudani ya muziki kutokea pande za Tanzania, lakini pia kutokea pande za East Africa na pande za Marekani imeweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo collab ama combination imeweza kukaa vizuri kinoma noma, na imekuwa ni production ya jamaa anaitwa Sign Beats, lakini pia BN Soul kutokea pande za Kenya ameweza kushirikishwa hapo, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kukaa vizuri kinoma noma. So hii imeashiria kwamba tarehe ya 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2023 Harmonize anakwenda kuachia kolabo yake ya kimataifa, na kama ambavyo aliweza kuahidi mashabiki wake kwamba sasa hivi itakuwa ni ngoma ambazo zinahusu lugha ya Kiingereza tu. Ameweza kuthibitisha hilo, na hii ni mara baada ya inafuatiwa na mara baada ya kuachia kwa ngoma ya Morning Call ambayo pia ameweza kuzungumza ama ameweza kuandika mashairi yake kwa lugha ya Kiingereza, kitu ambacho kimeweza kutafsiriwa kwamba ni kitu poa sana. So kabla ya hapo pia Morning Call nyuma ilitoka wimbo wa Zanzibar ambao alishirikisha Brucemelodie, lakini nyuma yake pia Singleagain ndio miongoni mwa ngoma ambayo iliweza kumpatia matunda na kufanya collab kama hizi ziweze kufanikiwa, maana ndio wimbo ambao ameweza kufanyia pia tour ama show kadha wa kadha pande za Marekani na pande za Australia na pande zingine zaidi. So Singleagain kwa sasa hivi kwenye upande wa YouTube imetazama mara milioni 16 na ikiwa imeshatoka ndani ya miezi 13 tu, miezi mitatu of course, kumradhi, miezi mitatu, na miongoni mwa ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa sababu aliweza kufanya kazi nyingi ama shows nyingi kwa ajili ya kuendelea kuipromote tour yake Single Boy World Tour mwaka 2023, lakini pia kuzungumzia wimbo wake wa Singleagain. So umeweza kumpa matunda makubwa sana Harmonize, na sisi kwenye Promo TV ama Promo Entertainment tumeamua tudondoke na hii ili uweze kufahamu inakuaje. So miongoni mwa vitu ambavyo pia vimeendelea kuwafurahisha mashabiki wengi wa Harmonize ni kwa namna ambavyo anaendelea kupromote kazi zake, na wengi wameendelea kutoa salamu za pongezi kwa kuashiria kwamba amekuwa akiwakilisha vyema, na hii ni mara baada tu kutoka kionjo ambacho imeweza kufahamisha amefanya kolabo kubwa ya I Made It akiwa na mtu mzima Bobby Shmurda kutokea pande za Marekani, pande za LA pale Los Angeles, ndo kipande ambacho waliweza kukutana na wakafanya kazi kali sana ambayo sisi kama Promo Entertainment, kama Promo TV pia tuna support, alafu tunaona muziki pia inakuwa inapendeza kinoma noma. Sasa kuna comments za wadau kadhaa ambazo zimeweza kutokea mara baada ya Harmonize kuashiria kwamba ameachia kionjo cha wimbo huu wa I Made It, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Sasa kwenye upande wa Bobby Shmurda imeonekana ni jinsi gani ambavyo ameweza kupokea ujumbe huu kwa namna yake, kwa maana ya kwamba ameweza kufurahishwa na kile ambacho Harmonize amekifanya, mpaka imekuwa si rahisi kwa rappers wengi ama wasanii wakubwa kwa upande wa Marekani kuweza kushare nyimbo ambazo pengine wanakuwa wameshirikishwa na wasanii kutokea Tanzania ama kutokea East Africa ama Afrika kwa ujumla. Lakini pia kupitia ukurasa Bobby Shmurda ameonyesha kwamba ni dhahiri ameweza ku support ama kumsupport Harmonize moja kwa moja kuweza kutoboa kimataifa mara baada ya na yeye pia kushare kipande cha audio hii ama kionjo hiki kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kwa jina la It's Bobby Shmurda, na ameweza kuandika ujumbe huu: "Even if you they had a trillion dollars or not, you could not fed me baby." Akamention pale Harmonize TZ, akaandika featuring Bobby Shmurda and being so on the way spreading positive vibes, kwa maana ya kwamba anaendelea kusambaza upendo ambao ni chanya na vibe ya kutosha kinoma noma. So hii imekuwa ni love kubwa sana kwa Harmonize, na Harmonize pale chini akadondoka akaandika bless up king. Sasa kuna wadau wengi ambao wameweza kudondoka kwenye comments kwenye upande wa Instagram mara baada ya Harmonize kuashiria kwamba ameachia kionjo hiki cha ngoma yake ambayo amemshirikisha Bobby Shmurda. Huyu anaitwa kwanza juu pale kuna comments ya Bobby Shmurda, lakini pia kuna Konde Gang. So hizi ni miongoni mwa comments ambazo zimeweza kutokea kwenye post ya kwake Harmonize, lakini before ya hapo nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mwanafamilia mpya wa Promo TV na unaisikiliza sauti hii, ni kusitu bonyeza subscribe button kwenye subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele, itakuwa poa kinoma. So kuna comments ambazo zimeweza kutokea hapa ikiwemo ya Konde Gang pamoja na Bobby Shmurda mwenyewe, lakini Kusa ameweza kuandika pale ujumbe ambao unaashiria kwamba ni noma sana. The Real Fit Q ameweza kuandika fuego alafu emoji za fire au mastaki bao ameweza kudondoka hapa katika tasnia tofauti tofauti. Anaitwa TX Dula ameandika ila Konde afu akamnyanyulia mikono hivi. Musa Kitale ameandika du. DJ Neptune kutoka pande za Nigeria ameweka fire, lakini pia JR Junior ameandika ndugu yangu ndo kusema tumejipata. Alafu DJ Neptune tena akadondoka pale akaandika game time, akiashiria kwamba ana support kile ambacho anakifanya Harmonize. Kicheche ameweka emoji za fire, lakini pia Daddy Idris ameandika anvils language, kwa maana ya kwamba amezungumzia kwenye upande wa lugha ambacho mistari ambayo imeweza kusikia kwa Harmonize akiweza kuimba na lugha imenyooka kweli kweli. So Ghetto Ambassador ameandika pia wakilisha kaka. Huyu anaitwa Kid Kiombo anasema good for the game. Alafu Nilo Famous pamoja na Happy wameweka emoji za fire na emoji za kucheka, kwa maana ya kwamba anafurahia kile ambacho kimeweza kuwakilishwa pale na Harmonize. Lakini pia Pixel anasema walikuwa wanasubiri ya mapiano umewapiga na ama international, amemention pale Harmonize TZ na Konde Gang. Lakini pia wanasema anaitwa Father Karen anasema melody za Konde ni shikamoo baba ise, huyu mwamba ni levels nyingine. Sasa hii imeweza kuzungumzwa kwenye upande wa melody ya kionjo cha wimbo wake wa I Made It ambao ameweza kumshirikisha Bobby Shmurda na inakuwa poa kinoma. So tuambie kwa upande wako na kipi ama maoni gani ambayo unaweza kuyazungumza kuhusiana na hiki kionjo kipya cha wimbo wa kwake Harmonize ambao unafahamika kwa jina la I Made It, ambao umeweza kumshirikisha rapper kutokea pande za Marekani Bobby Shmurda, lakini pia BN kutokea pande za Kenya, lakini usimsahau producer ambaye ameweza kutengeneza ama kutayarisha kazi hii anafahamika kwa jina la Sign Beats, na inakuwa fresh kinoma noma. Mimi naitwa Piwa Magic, ni cheki pia nizingatie kupitia Instagram yangu, Twitter na Facebook kama Piwa ya Kiswahili, alafu Magic ya Kiingereza. Hii ni Promo TV na Promo Entertainment, ladies and gentlemen. Hakuna tunachokifanya zaidi ya kuspread live, kusupport kila ambacho kinafanyika pia kwenye game yetu ya muziki Bongo Flava na kuonyesha kwamba hatua gani ambazo wasanii wanaweza kupiga. Na Promo TV tunampa kongole Harmonize kwa pamoja na Konde Gang kwa ujumla kuendelea kufanya muziki mzuri kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania pia katika masuala ya utalii mbalimbali Afrika na duniani kote kwa ujumla, kufanya muziki ambao unakuwa umekwenda shule. For now, mimi nakuacha, endelea kusikilizia story nyingi ambazo zinakuja hapa hapa kupitia Promo TV. Hii ni Promo Entertainment once again.